Bismillahi rahmani rahim. Babu thalith wa arba'in, mlango wa 43. Khawful malaikati min rabbiha, hofu ya malaika kwa Mola wao, wa khudu'iha lahu, na kunyenyekea kwao kwake. Qaulullahi ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, hatta idha fuzia an qulubihim, mpaka unapoondoka uoga katika nyoyo zao. Qalu madha qala rabbukum, wanasema nini amesema Mola wenu? Qalu alhaq, basi wanasema amesema kweli. Wa huwa al-aliyul kabir, naye ni wa juu na ni mkubwa. Wa fi sahih, na katika sahihi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake amesema, idha qada Allahu al-amra fi samai, pindi Mwenyezi Mungu akihukumu jambo katika mbingu, dharabatil malaikatu biajnihatiha, hupigisha malaika mbawa zao, khudu'anan liqaulihi, kwa kunyenyekea kauli yake, sauti yake ya hizo mbawa inavyosikika, kaannahu silsilatun ala safwanin, kama vile mnyororo unaopita juu ya jiwe laini au katika jiwe laini. Yamfudhuhum dhalika, wakilipitisha hilo, au katika jiwe linaloteleza. Hatta idha fuzia an qulubihim, mpaka unapoondoka uoga katika nyoyo zao. Qalu madha qala rabbukum, wanasema nini amesema Mola wenu? Qalu alhaq, wanasema amesema kweli. Wa huwa al-aliyul kabir, naye ni wa juu na ni mkubwa. Fayasmauha mustariqu sam', basi maneno hayo anasikia mwizi wa maneno. Wa mustariqu sam' hakadha ba'dhuhu fawqa ba'd, na mwizi wa maneno akiwa amekaa hivi au amekaa hivi, baadhi yake juu ya mwingine, au amekaa hivi mmoja juu ya mwingine. Wasafahu Sufyanu, alisifia Sufiani ukaaji wa hao wezi wa maneno, bikafihi, kwa kiganja chake cha mkono, faharafaha, akakigeuza, wabaddada baina asabi'ihi, na akatawanya baina ya vidole vyake, au akatenganisha baina ya vidole vyake. Fayasma'u alkalima, bas anasikia lile neno, fayulqiyaha ila man tahtahu, bas analitupia au anamwambia yule aliye chini yake. Thumma yulqiyaha al-akharu ila man tahtahu, kisha analitupia mwingine kwa yule aliye chini yake. Thumma yulqiyaha ala lisani sahir, kisha analitupia katika ulimi wa mchawi au ilkahin, au mpiga ramli. Farubama adrakahu shihabu, na inawezekana akawa amepatwa na kimondo, kabla ayulqiyaha, kabla ya kulitupa hilo neno au kabla ya kulisema hilo neno. Warubama alqaha kabla ayudrikahu, na inawezekana akawa amelitupa kabla ya kukutwa na kimondo. Fayakdhibu maaha mi'ata kadhba, basi wanaliongezea hilo neno na maneno mengine 100 ya uongo. Fayuqalu, basi panasemwa, alaisa qad qala lana yaumu kadha wa kadha kadha wa kadha, je, hakutuambia sisi kuwa siku fulani na siku fulani litatokea jambo fulani na jambo fulani, au kitu hiki na hiki? Fayusaddiqu bitilka alkalima, basi wanaliswadikisha hilo neno au wanalikubali hilo neno, allati sumi'at minas samai, ambalo limesikika mbinguni. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokelewa na Bukhari. Maani alkalimat, maana ya maneno. Alkalima, neno. Maanaha, maana yake. Fuza an qulubihim, uzila alfazu, umeondoka uoga. An qulubi almalaika, katika mioyo ya malaika. Min alghashyati allati tusibuhum, kutokana na kuzimia ambako kuna wapata. Inda simai kalami llahi, wakati wa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Bilwahyi ila Jibril, wakati anapoongea wahai na Jibril. Qalu, qala ba'dhuhum li ba'dhin, Wanasema wao kwa wao, istibsharan madha qala rabbukum, kwa kujibashiria nini amesema Mola wenu. Qalu alhaq, ay qala Allahu alhaq, maana yake amesema Mwenyezi Mungu kweli. Wa huwa alaliyu alladhi lahu aluluwu alqudra, ambaye yeye ana nguvu za uwezo, walqahar, na nguvu za ushindi au nguvu za kulazimisha, wa uluwu dhati, na nguvu za kukishinda kila kitu. Alkabiru alladhi la akbar wala a'dham minhu, ambaye hakuna mkubwa wala aliye mtukufu kupita yeye au kumzidi yeye. Tabaraka wa taala, ametakasika na mtukufu. Idha qada Allahu al-amra, idha takallama bihi, pindi atakapozungumza. Khada'anan, ai maana yake khadi'ina, wananyenyekea. Safwanin huwa alhajaru alamlas, ni jiwe laini au jiwe linaloteleza. Yamfudhuhum dhalika, ai maana yake yakhlisu hadha alqawlu, wanalitakasa hili neno. Wayamdhi fi qulubi almalaika, na wanalipitisha katika mioyo ya malaika. Wasafahu, ai maana yake wasafa rukubu shayatini, amesifia ukaaji wa mashetani. Baadhuhum fawqa ba'd, baadhi yao juu ya wengine. Hata yasilu ila haithu yasmauna hadithu almalaika, mpaka wanafika sehemu ambayo wanaweza kusikiliza maneno ya malaika. Bil amri alladhi yaqdhihi Allah, kwa amri ambayo anaihukumu Mwenyezi Mungu au anaitoa Mwenyezi Mungu. Wabaddada baina asabi'ihi farraqa bainaha, ametenganisha baina yake. As-sahir alladhi yataata as-sihr, ambaye anapokea uchawi au anajishughulisha na uchawi. Wasihru, na uchawi, ibaratun amma khufiya, ni ibara inayohusiana na mambo yaliyofichikana au ni maelezo au maneno yanayohusiana na mambo yaliyofichikana. Walutfu sababuhu, na upole ni sababu yake. Walkahinu huwa alladhi yataata al-akhbaru anil kainat, ni yule ambaye anapokea au anajishughulisha na habari za viumbe, fi mustakbali zamani, katika muda ujao. Wayadai maarifatu al-asrar, na anadai kujua siri au mambo ya siri. Adrakahu shihabu, ai maana yake adraka almustariqu, amepatwa msikilizaji wa maneno. Ashihabu, kimondo, alladhi yurma bihi, ambacho anapigwa nacho, fayuharrikuhu, basi kinamuunguza, qabla ilqai lkalima, kabla ya kupokea neno au kulitupa neno. Anasirul maudhu, vipengele vya mada. Malaikatullah, malaika wa Mwenyezi Mungu. Almalaika, malaika, jundun min jundillah, ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mwenyezi Mungu. Khalaqahumullahu min nurin, amewaumba Mwenyezi Mungu kutokana na nuru. Wa khalquhum adhimun, na maumbile yao ni makubwa. Lahum ajnihatun mathna wa thulatha warba, wao wana mbawa 2 na 3 na 4. Wa akthara min dhalika, na zaidi ya mbawa hizo. Maqarruhum sama, makazi yao ni mbinguni. Waqad yatanazzalu ba'dhuhum biamri llahi ila al-ardi, na wanaweza wakashuka baadhi yao kwa amri ya Mwenyezi Mungu mpaka ardhini. Dha'fu almalaikatu amama amri llah, udhaifu wa malaika mbele ya amri ya Mwenyezi Mungu. Lakinna haulai almalaikati al'idhami, lakini hawa malaika wakubwa, khadhi'una li amri llahi, ni wenye kunyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Ya'tarihimul khawfu minhu subhanahu, wanapatwa na uoga au na hofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Kaifa yakunu dhaifu ilahan, vipi anakuwa dhaifu ni Mungu, au inakuwaje dhaifu anakuwa ni Mungu? Idha kanat almalaikatu bihadhihi alhala, pindi wakiwa malaika katika hali hii, min khawfi llah, kutokana kumhofu Mwenyezi Mungu au kumwogopa Mwenyezi Mungu, wa dhulli lahu, na kudhalilika kwake au na kujidhalilisha kwake, wa annahum la yamlikuna lianfusihim naf'an wala dharran, na hakika wao hawazimilikii nafsi zao manufaa wala madhara. Fama adhallu man yasrifu lahum shay'an min alibada, upotevu ulioje kwa yule mwenye kuwahamishia au mwenye kuwapelekea au kuwafanyia chochote miongoni mwa ibada, wataalihi, na uungu. As-saharatu walkuhan, Wachawi na wapiga ramli, wa itimadihim ala shayatin, na kuwategemea kwao mashetani, haithu kanat ya'tamiduna ala haulai shayatin, kwa namna ambavyo walikuwa wanawategemea hawa mashetani, fi ishaati ma yastariqunahu, katika kueneza yale wanayoyaiba, min kalami almalaikati maa ba'dhiha, miongoni mwa maneno ya malaika pamoja na wengine, mimma qadahu Allahu, katika yale ambayo amehukumu Mwenyezi Mungu, min ajalin, miongoni mwa ajali au matukio yatakayotokea hapa duniani, ayakhda'u fihi nnas, ili wawadanganye ndani yake watu, kaannahum ya'lamuna alghaib, kana kwamba wao wanajua ghaib au wanajua mambo yaliyofichikana. Wa ala dhalika, pamoja na hayo yote, fa inna adhalla nnasu, hakika watu waliopotea zaidi, humul ladhina yaljuna ila haulai lkahnatu wassahara, ni hawa ambao wanaojiegemeza kwa hawa wapiga ramli na wachawi, wayusaddiqunahum, na wanawasadikisha, wayuadhimunahum, na wanawatukuza, maa annahum dajjaluna kadhba, pamoja na kuwa wao ni waongo wakubwa. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.